Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi wananchi wa Mikumi napata ukakasi kusema kama wanapotea au wanachukuliwa na watu wasiojulikana. Kuna watu wanatoka usalama, watu wanatoka kule TANAPA, wananchi wa Mikumi wanakufa na wanapotea na wengine wanarudi wakiwa vilema kwa sababu tu wanaonekana kuchukuliwa katika hali ambayo haipo, na tukiwatafuta kwenye vituo vya polisi hatuwapati, tunaambiwa wamepelekwa Dar es Salaam. Je, serikali inasemaje kuhusu wananchi wa Mikumi wanaopotea? Mpaka sasa takriban wananchi 40 kutoka kata ya Mwenda, kutoka kata. Serikali inataka kutuambia nini kuhusu hawa watu wetu, ndugu zetu? Tumechoka zaidi kuzika nguo na ndugu zetu hatuwaoni. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, swali la kwanza lilikuwa ni rai tu, kwa hiyo jibu swali la pili.
Lakini kuhusu hawa wananchi ambao wanasema kwamba wamepotea, wanapotea bila ya sisi kujua, mimi nadhani hizi taarifa kama serikali sisi hatunazo, lakini kama mheshimiwa mbunge unayo majina, na kama unasema wananchi karibu 40 wote wamepotea, mimi nadhani ni wakati mwafaka tupatie hayo majina ili nasi serikali tuweze kushirikiana na wananchi kubaini hawa wananchi wote watakuwa wamekwenda wapi. Ni msimamo wetu kama serikali kwamba kazi yetu ni kulinda wananchi na kuhakikisha kwamba wanakuwepo na wanaendelea kuishi vizuri na kufanya shughuli zao.